Ni hali gani msikilizaji, natumai upo salama kabisa. Basi leo nimekuja na sehemu ya kwanza, sehemu ya hatima yangu. Hii ni simulizi pendwa, simulizi ambayo haitakiwa la kukukosa. Tambua kuwa simulizi hii huruka kila siku za wiki. Mwandishi wa simulizi hii ni Sumaiya Mwendo, nami msimulizi wako ni Ramadhani Mja. Usiache kutufollow kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram na YouTube kwa kusubscribe pia usisahau. Twende katika sehemu ya kwanza ya simulizi ya hatima yangu, Ijue Hatima Yangu. Yalikuwa ni majira ya asubuhi sana baada ya Sumaiya kukamilisha ratiba zangu za usafi kila siku pale nyumbani kwetu, ili niwahi sokoni kwa ajili ya kufanya mahemezi mapema sana kusudi nisiweze kukwazana na madamu. Hivyo nilitembea kutoka jikoni hadi maeneo ya mlango wa nje, sehemu ya kutokea. Nilisimamishwa kwa sauti ya mwanamke, sauti niliyoizoea. Aliniita Sumi, niliitika abe madam. Nilitembea kwa nidhamu sana hadi eneo alipokuwa akasimama madam. Alikuwa juu ya ukumbi wa juu na mimi nilikuwa chini. Ilikuwa ni kawaida yangu kupokea maelekezo kutoka kwake akiwa hapo juu. Pia hiyo sikuona shida hadi nimfate huko alipokuwa juu. Njoo huku, sina sauti ya kufika huko chini uliko, aliniambia huku akionekana kuwa yupo tofauti sana na siku zote. Nilikuwa ni mfanyakazi wake mimi na yeye alikuwa ni bosi wangu. Hivyo sikuwa na budi zaidi ya kumfata huko aliko. Madam aliniita nami nilienda mpaka pale. Nilipofika nilimuita madam. Alisema safi sana, sasa sikia. Niliweka utulivu huku nikiwa ninamwangalia mwanamke huyo mnene mzuri sana. Tena alikuwa ni wakishua mno. Alikuwa ni mwanamke wa kipekee kutokana na jinsi alivyokuwa akijiweka mwenyewe. Aliniuliza swali, hivi niliwahi kukwambia kwamba nina mtoto wa kiume tena mkubwa, si ndio? Nilimtolea macho kwa sababu zilikuwa ni taarifa ngeni sana kwangu. Tena zilikuwa ni taarifa nyeti kwenye masikio yangu. Siku zote nimeishi naye hapo nikijua kuwa ana mjukuu mmoja tu, na tena mjukuu huyo si mjukuu wake wala si mtoto wa mwanae, bali ni mtoto wa mtoto wa dada yake. Dada huyu anaitwa Bi Heaven Light, naye hayupo nchini, yupo huko nje ya nchi, anasimamia moja kati ya makampuni ya mwanamke huyu tajiri. Madam Maira ni mwanamke tajiri ambaye ana utajiri wa kipekee sana. Unatumbua macho ukiwa na maana gani? Kwamba hii taarifa ni mpya kwako, si ndio? Ndio madam, ndio maana nimeshangaa. Haya, sasa sikia. Njoo nifate. Nilishangaa, haikuwa kawaida kwangu kuzulula katika vyumba vya juu. Huwa kuna mfanyakazi ambaye huwa anakuja kufanya usafi katika vyumba vile mara tatu kwa wiki, kwani vyumba vile ni vingi na pia havina watu. Nami chumba changu pia huwa kipo huku huku juu. Aligusa mmoja wapo ya kitasa cha mlango huku akikisukuma. Alitangulia na kuniambia nifate. Nilimfata madamu huyo na kubaki mdomo wazi baada ya kuona uwazi na chumba kile jinsi kilivyo kizuri na utulivu wake. Chumba kile kilikuwa kikubwa sana na cha tofauti zaidi ya vyumba vingine. Hiki ni chumba cha kijana wangu ambaye atarejea muda wowote hapa. Mimi sitokuwepo kwa sababu nahitaji kufika kazini na kukaa huko kwa muda wa siku mbili, kwani nitakuwa na mkutano wa viongozi pamoja na wafanyakazi wangu. Weka mpangilio safi na mzuri sana kwa sababu mwanangu hapendi mazingira yawe rafu, japo nimeona kilivyo kisafi, lakini nahitaji usafi uwe wa hali ya juu zaidi. Natumai utakuwa umenielewa. Alimaliza kuongea huku akinitazama kwenye uso wangu. Sawa madam, nimekuelewa, nilijibu kwa unyonge sana, tena na unyenyekevu wa hali ya juu. Nazingatia sana Sumi, mwanangu hapendi usumbufu. Hakikisha unamweka Sidrath mbali na harakati zake. Sitaki magumu yatokee. Kwa kuongea hivyo kidogo nilihisi kuogopa. Magumu? Aliposema neno hili alimaanisha nini? Madam, samahani, kwani mwanao ni mwanajeshi? Swali hili lilimfanya Madam Maira acheke sana. Hapana, Sijamaanisha hivyo. Sema tu kijana huyu ni kijana fulani hivi ambaye yupo serious sana, kutokana na maisha yake ambayo aliishi toka akiwa mtoto mpaka amefikisha umri huu, kwani hajazoea watu na anapenda kufanya mambo yake kivyake vyake. Haya, nachelewa mimi, sidhani kama muda wangu unatosha kukupa details zake zote, ila ndo hivyo, chukua tahadhari, sawa binti yangu. Aliondoka na kuniacha katika chumba hicho ambacho sikuwa na budi zaidi ya kukipanga na kukifanya kiwe vyema na kuhakikisha kinakaa katika mfumo wa chumba kipya kabisa. Sikuona picha wala ishara ya picha katika chumba hicho, hata ningefumba macho basi walau nimfahamu. Majira ya saa 4 hivi tayari nilikuwa nimekamilisha kazi hiyo moja. Basi nikachukua kikapu na kwenda zangu sokoni. Nilipofika sokoni nilifanya maemezi na manunuzi ya kutosha, maana nilikuwa na muda sana sijafika wala sijaenda kununua manunuzi ya jikoni. Nilichukua bajaji na kuamua kupita shuleni moja kwa moja ili nimchukue mtoto ambaye ndo Saidrath Light. Leo umewahi sana Sumaya, aliongea Taira ambaye ni mwalimu wa chekechea shuleni pale. Ndio maana nilikuwa sokoni. Muda wao wa kutoka ulikuwa bado haujafika kina Saidrath. Nataka kwenda home, aliongea Saidrath ambaye ni mtoto huyo kwa madeko sana. Alikuwa amechoka sana kubaki hapo shuleni. Sawa, twenzetu. Nilimuinua juu Saidrath. Hata hivyo Saidrath alikuwa amenizoea sana na mikono yangu alikuwa kaizoea, kwani nimeanza kukaa naye tangu akiwa na mwaka 1.5. Hadi wakati huo alikuwa na miaka 3 hadi miaka 4 hivi kasoro. Alikuwa kaishanizoea sana. Okay, nena na dada, bati hakikisha kesho unakuja mapema sawa? Na haulali ovyo ovyo darasani. Mwambie dada akulaze mchana na usiku ili kesho usisinzie darasani sawa? Sawa. Ndio. Nitamwambia anti. Saidrath alijibu hivyo. Nami niliaga, sikukaa sana eneo hilo, niliondoka zangu mpaka saa 7 mchana kwenda saa 8 hivi tuliwasili nyumbani. Sidi alikuwa mbele yangu baada ya kutoka kwenye bajaji, maana alipenda sana kugonga kengele ya geti. Nilipofika pale nilimnyanyua hadi kwenye kitufe cha kugonga kengele, naye alikibonyeza na muda so mrefu mlinzi alifungua geti tukaingia. Saidrath akiwa anaimba nyimbo zake za shuleni. Tumefika home hatimaye. Mambo Martin, nilimuuliza mlinzi ambaye hakuonekana kuwa na furaha kabisa. Mbona uso wako umeshuka sana kama pira? Nilimtania hivyo mlinzi yule, lakini hakutilia maanani. Ni wazi kabisa hakuwa kwenye mudi yake. Hakuwa na mudi nzuri kabisa. We nani? Sauti ya mtoto Saidrath ilifanya nikaze macho pia baada ya kuingia ndani na kuona kijana mmoja amekaa vizuri sana kwenye sofa huku akiwa kawasha TV na kuangalia bila kujali kulikuwa na watu nyuma yake au la. Hakuthubutu hata kujitingisha shingo yake. Alikuwa bize akiangalia highlights za magoli ya wachezaji wa Bongo. Kwa hali yake Saidrath asingeweza kuvumilia na hivyo alikimbilia kwangu na kuuficha uso wake mdogo. Je, ni nani anti? Saidrath alinihoji hivyo huku akitamani usalama wake uwe mikononi mwangu. Naliamini kuwa kwa sababu mimi ni mkubwa basi atakuwa salama kwangu bila shaka. Nami ilinibidi nizunguke hadi mbele ya huyo mwanaume. Kitendo cha mimi kusimama mbele yake na kuanza kumwangalia kilifanya nikose ujasiri wa kuuliza, ulikuwa nani? Alikuwa nani? Uso wake mzuri ulidhihirisha wazi kabisa na kuifanya akili yangu ikumbuke alichoniambia asubuhi madam yule. We ni... Kabla sijaongea nilikumbuka sikuambiwa jina lake.
Kuna chakula? Nina njaa sana. Nilishindwa niseme nini. Ndo kwanza nilikuwa narejea kutoka sokoni. Sidhani kama unalipwa mshahara na mama yangu ili watu wale saa 8 kwenda saa 9 alasiri. Kwa mara ya kwanza kuna mtu alijitokeza kuikosoa kazi yangu. Nilishindwa cha kuongea kabisa. Mkaka huyu mzuri sana alinyakua kikapu changu mkononi mwangu, kisha huyo akaongoza safari na kuelekea jikoni. Nilishindwa hata kumzuia. Unadhani ni nini kilichofuata baada ya Sumi kunyang'anywa kikapu mkononi mwake na Mwamba kuchukua kikapu na kuelekea jikoni? Hivyo sijui alitaka kufanya nini na nini kilitokea kule jikoni. Je, ni ugomvi au Mwamba alipika au Sumi alipika? Fuatilia sehemu ya pili. Msimulizi wako ni mimi Ramadhani Mja. Usiache kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Instagram, YouTube kwa jina mimi ni Ramadhani Mja, na mwandishi wa simulizi hii ni Sumaiya. Asante.